Mimi, wewe, wote tulikuwa hatujajua.
Kabisa.
Naomba dhamana yangu iendelee kuwepo kwako mzee.
Nasema hivi, haya yote umeyataka wewe. Angalia mpaka binti yangu hivi sasa amedhulumiwa mali. Huyu bwana kaingia hapa mjini mpaka wamejenga,
Najua.
kakimbia na nyumba kauza. Sio dhuluma? Haya yote haya msalaba anabeba huyu bwana. Mimi simuelewi huyu bwana. Afanye afanyavyo, binti yangu apate haki zake. Ya kwanza talaka, ya pili mali waliochuma lazima apate.
Sawa mzee.
Bwana, msalaba umebeba wewe, nisielewe.
Mimi naweza nikaondoka mzee.
Huyu utaondoka naye wakati amebeba msalaba. Nataka haki hizi binti yangu anazipata. Kwanza talaka, pili mali waliochuma. Mimi ni mstaafu wa serikali. Kijana wewe, angalia sana hili ulibebe, utapotea. Sikuachi salama hata kidogo. Hili sikuachi salama hata kidogo. Mnaweza mkaondoka, sitaki kuendelea kukuona. Mtu mbaya sana wa kijongera, mrefu kama ngongoti, akili hamna kabisa, mongoni gongoni. Toka hapa nyoko wewe.
Talaka sasa ni kuachana. Oh.
Karibu. Oh, dada. Habari yako? Subiri kwanza. Tusaidie nini labda?
Eh?
Tukusaidie nini?
Bwana wewe tunasema nimechoka.
Ah, subiri kwanza, subiri kwanza bwana.
Nataka nini bwana, nimechoka mwenzio.
Haya. Hiyo safari ukijaliwa mwenzetu mpaka wapi? Mabegi yako.
Eh?
Ukijaliwa safari yako nao kwenda mpaka wapi?
Si hapa kwetu.
Si hapa kwetu. Wewe hapa kwako? Eh?
Kuna kama tuna ugomvi.
Hatuna ugomvi mimi na wewe.
Sasa kwani shida iko wapi?
Hivi una maana yule mfukuza kule ndio umemfuata hapa?
Sasa unajua nimekuja kufanya nini hapa?
Umefuata nini?
Kwa mama yupo wapi?
Mama yupo wapi unanitakia nini? Haya ndo kashakufa unasemaje?
Ah, yala.
Eh, wewe ndio ulichokuwa unakitaka sasa.
Unajua nimechoka sana mwenzio.
Haijalishi kwa umechoka, niko serious. Dada subiri kwanza. Mimi niko serious katika hili. Sawa? Chukua mabegi yako rudi ulikotoka kwa sababu mama amerudi hapa analia. Mama anahuzunika kwa sababu yako wewe. Mama unafahamu kwa ni mgonjwa. Ametoka hapa nikajiuguza kwa mwanangu. Amekuja nyumbani kwako. Hatimaye umemfukuza urudi tena hapa. Na unafahamu mimi mdogo wako mtoto wa kiume. Unategemea mama leo nimfulie nguo zake mimi? Eh? Ama unafikiria kitu gani mimi nitakachokuwa namsaidia mama hapa nyumbani?
Mimi si nimemfukuza mama.
Ehe.
Sitaki na kuma kitu gani?
Kinanuma kitu gani?
Nataka tena mama niongee mwenyewe mama.
Sikia.
Bana, mimi sitaki bana nini bana?
Chukua mabegi. Mimi sitaki mambo hayo.
Bana, hebu niache. Kwani bana mimi si kwa mama yangu vile vile, kwani nini mbona nifanyia hivyo?
Atoa mwenyewe nje.
Story.
Toka mimi nje. Hapo unatoka.
Stop.
Hapo unatoka nakwambia wewe toka nje.
Sawa. Sawa. Bana kwani nani kwetu kwani kama nini?
Toka nje.
Kwani unaitwa ngoma mimi bana?
Ah, hakuna, toka nje.
Kana nini bana?
Toka nje.
Sasa naenda wapi?
Hakuna, toka nje. Kanitafute mama yako mwingine huko.
Bana.
Hakuna.
Hivyo.
Ah ah.
Fungua. Fungua mlango huo.
Usirudi. Tena ninachokwambia kama umemkosea mumeo, nenda kamuombe samahani mumeo, umalize huko. Na kama wewe ndio kakukosea, basi mtaenda kumalizana wenyewe huko. Hapo usirudi hapo.
Mimi sitoki nje, kuna msubiri mama.
Nakwambiaje hapo utatoka. Na nikitoka tena sasa hivi nje nakuja na panga.
Ndo sitoki, nabaki hapa hapa nje.
Aisha,
Abeba.
binti yangu, leo ni siku ya furaha sana kwangu na ni siku ya upendo.
Nilikuwa na hasira sana kuhusu hili, lakini hasira zangu hivi sasa zimeisha. Nimekuita hapa, nataka unieleze kwa undani kabisa changamoto za wewe na mume wako mpaka tunafikia hapa. Nini hasa? Nieleze kwa undani. Hebu nieleze kwa undani.
Nafikiri tumezungumza vitu vingi sana vya kutosha, na kwa hatua ambayo tumefikia kwa sasa imetengeneza uaminifu wa kiwango kikubwa sana.
Kabisa.
Sasa tumekuwa familia. Kwa hiyo ningependa kusema baada ya kumaliza hizi biashara zetu za msimu, hususan hapa tulivyomaliza mazao ya ufuta, kwa zao ambalo linafuata kwa sasa hivi ni la korosho.
Yeah.
Kwa hiyo kwa ukaribu tuliokuwa nao na mapendekezo ambayo nataka kuyapendekeza kwa sasa, ningependa ungeenda kuishi kule Dar es Salaam kwenye ile nyumba nyingine ya kule, ili tuweze kurahisisha biashara zetu, na pia unaweza ukapata fursa ya kuzigundua chochoro ndogo ndogo ambazo tunaweza tukapiga hela zaidi.
Baba, kiukweli changamoto kubwa iliyopelekea mpaka matatizo haya yote, kiukweli mimi sifahamu, ila isipokuwa mwanzoni kabisa wa ndoa yetu tulikuwa tunaishi vizuri vizuri kabisa na tunapanga mambo yetu yanaenda, lakini ghafla tu mume wangu amekuja amebadilika, tena amebadilika sana, na nimejitahidi mara nyingi kumwelekeza, lakini mwenzangu wapi, hataki kunielewa kabisa. Imefikia hatua mimi ananifukuza usiku, nimekimbilia kwa jirani tu, nimefika kwa jirani asubuhi, jirani ananirudisha, anamkimbiza na panga, anataka amkate.
Sawa sawa.
Unaona bana? Ehe. Kwa hiyo nikakaa nikafikiria, nikaona bwana, ndugu yangu ukishafika nikushauri hilo, kwa sababu sasa hivi hapo nawe pia ushakuwa mwenyewe, ni kheri tu ukabaki kule Dar es Salaam.
Sawa. Mimi nafikiri na jambo utakaloongea wewe, mimi sifikirii kulipinga, sababu kimtazamo wa kawaida, ili tuweze kuwa wafanyabiashara wakubwa sawa na ndoto zetu tulizo nazo, lazima itokee sababu ya mtu kuishi katika mkoa wa Dar es Salaam, kwa sababu ni moja ya kitovu cha biashara.
Ndio.
Ukizingatia sisi biashara zetu za misimu hizi tunazozifanya, lazima ionekane kwamba soko kubwa liko pale, mabosi wengi wako katika mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo lazima tujiongeze, tuone kwamba tunaweza tukaishi vipi katika mkoa ule, na mimi sioni cha kuzungumza. Kikubwa wewe kama mtekelezaji katika hili, ina maana ulisimamie vizuri, tuone kwamba maisha yanakwendaje. Basi hilo ndio ombi langu kwako.
Lakini mama, kweli mtu akufukuze hivi hivi tu bila sababu ya msingi, alafu majirani hawafukuze na upanga? Hebu nipe ufafanuzi, pana ukweli gani hapa?
Babangu, kama sababu ipo, yeye ni mimi sifahamu, yeye mume wangu ndo anayejua, lakini nimejitahidi sana kumbana mara nyingi na kumuuliza labda kuna kosa lolote nimemfanyia, lakini hajawahi kuniambia kama nina kosa lolote.
Basi acha mimi nilifanyia uchunguzi, nalichunguza, nitapata ufafanuzi wake, nitapata mwisho wake. Lakini haya, nenda kaendelea na shughuli zako.
Sasa mimi nafikiri sina mengi sana ya kuzungumza. Kama nilivyozungumza awali, kwa kiwango wa uaminifu ambao tumeutengeneza kwa kiwango kikubwa, basi haina budi wewe kuwa katika maandalizi ya safari kwenda kuishi kule. Na maana hata mfumo huu ambao msimu wa korosho ndio unakuja utatokea kule Dar es Salaam kuingia zetu hivi.
Sawa.
Mimi nitaendelea na shughuli zingine ndogo ndogo za hapa, nitasaidiana tu na wale masekretari wangu vile wako vizuri.
Hilo halina shaka.
Basi hamna tatizo.
Sawa sawa. Basi sawa, mimi nashukuru sana kwa kunielewa juu ya hilo.
Talaka, talaka, moyo umechoka. Talaka, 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 hapana tena. Talaka, wivu wa amani, chuki kabaki mezani. Talaka, talaka, sasa ni kuachana.